Wewe ambaye unafuatilia chaneli hii, karibu sana. Na leo ningependa kuzungumzia ugonjwa wa bawasiri, chanzo, dalili na matibabu yake. Bawasiri ni ugonjwa ambao unatokana na kuvimba au kupasuka kwa mishipa ya damu sehemu ya haja kubwa na kupelekea kuota kwa kinyama au kinundu fulani ambacho ndio kinaitwa bawasiri. Bawasiri ama hemorrhoid kwa kitaalamu hutokea kwa sababu ya mgandamizo sehemu ya haja kubwa, ambapo mgandamizo huo hupelekea kupasuka na kuvimba kwa mishipa ile midogo midogo ya damu au veins sehemu ya haja kubwa, hivyo kupelekea kuota kwa kinyama au kinundu, pia kupata muwasho na maumivu makali katika sehemu hiyo ambapo bawasiri imetokea. Utajuaje kama una ugonjwa huu wa bawasiri? Ugonjwa huu wa bawasiri una dalili zake, na kama mtu ana bawasiri basi dalili zifuatazo zitakuwa zinampata. Kwa mfano, utapata muwasho mkali katika eneo la juu la haja kubwa ama eneo la nje la haja kubwa. Na pili, kitajitokeza kinyama au vinyamanyama vingi ama kinundu kimoja katika eneo la haja kubwa. Tatu, kutakuwa na uvimbe sehemu hiyo ya haja kubwa. Lakini vile vile unaweza ukapata kinyesi ambacho kina damu ndani yake pale ambapo unajisaidia, lakini pia unaweza ukapata maumivu makali wakati unajisaidia, lakini vile vile pia kupata maumivu ya tumbo na kiuno, hasa bawasiri inapofikia hatua mbaya, na dalili nyingine nyingi tu kulingana na mtu mwenyewe jinsi alivyo. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mtu kupata bawasiri, na miongoni mwa sababu hizo ni uzito kupita kiasi, ujauzito. Anapokuwa amepata ujauzito kidogo kunakuwa na mkandamizo fulani katika tumbo la chakula ambapo yule mtoto anakuwa ameweka huo mkandamizo ama huo uzito, kwa hiyo kupelekea mwanamke mjamzito huyu kupata bawasiri. Japo si wote ambao eti kwamba akiwa mjamzito anapata, hapana, baadhi yao. Na sababu nyingine au kisababishi kingine ni unywaji wa pombe, kukaa kwa muda mrefu katika sehemu ngumu, kuingiliwa kinyume na maumbile, yani kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, kujisaidia choo kigumu pengine kutokana na sababu mbalimbali tu, mfano vidonda vya tumbo, ngili, ulaji duni usiozingatia mpangilio mzuri wa chakula na kutopata maji ya kutosha na kadhalika. Pia visababishi vingine ni kama kula sana nyama nyekundu, presha ya kupanda, kula sana pilipili, kula udongo. Na udongo huu waathirika wakubwa sana ni watoto na wajawazito. Pia na visababishi vingine vingi ambavyo mimi sijavitaja. Kuna aina mbili za bawasiri, kuna ile bawasiri ya nje na bawasiri ya ndani. Hii bawasiri ya nje ni ile ya kuota kinyama au kinundu sehemu ya nje ya haja kubwa, ambapo kinyama hicho huwa nje tu kwa muda wote, hata kama haujaenda kujisaidia kinakuwepo tu. Lakini hii bawasiri ya ndani ni ile unaota kinyama sehemu ya ndani ya haja kubwa, acha nje, ndani kwa ndani, na mara nyingi huambatana na maumivu makali na damu, na hicho kinyama kilichoota kinakuwa kinatoka wakati mwingine wakati unapokuwa ukijisaidia haja kubwa. Hii bawasiri ya ndani nayo ina hatua zake, ina hatua kama nne, ambapo hatua ya kwanza, mtu ambaye ana bawasiri ya ndani anakuwa anajihisi maumivu makali, muwasho pamoja na kutokwa damu wakati wa kujisaidia, na kile kinyama kinachoota kinakuwa hakionekani wakati wa kujisaidia, yani kinakuwepo tu kwa ndani. Hatua ya pili, kile kinyama kinakuwa kinatokea wakati mtu akiwa anajisaidia haja kubwa, lakini kinakuwa kinatokea halafu then kinarudi ndani mara tu baada ya huyo mtu kumaliza kujisaidia.
Na hatua ya tatu ya hii bawasiri ya ndani ni kwamba kile kinyama kinakuwa kinatokea wakati wa haja kubwa, na mtu anaweza akakishika kabisa hivi akakirudisha ndani yeye mwenyewe, ama kinaweza kikarudi chenyewe baada ya kuwa amemaliza kujisaidia ndani ya muda fulani kikarudi chenyewe ndani. Na hatua ya nne ya bawasiri hii ya ndani ni kwamba inakuwa sasa kile kinyama kinakuwa kinatoka anapokuwa anajisaidia na inakuwa ngumu sana kurudi hata kama amemaliza kujisaidia, yaani kinakaa kwa muda mrefu, ama anaweza akakisukuma polepole kikaingia ndani. Kuna athari nyingi za mtu kuishi ama kuwa na bawasiri kwa muda mrefu ambayo hajajitibia. Kwa hiyo bawasiri inaweza ikasababisha upungufu wa damu mwilini, inaweza ikasababisha kutokwa na kinyesi bila kujitambua, inaweza ikasababisha kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, inaweza ikasababisha kupungukiwa nguvu za kiume, inaweza ikasababisha kupungukiwa na uwezo wa kufanya kazi kutokana na maumivu. Hii bawasiri inaweza ikasababisha wewe ukapata tatizo la kisaikolojia, inaweza ikasababisha wewe usipate ujauzito, wewe mwanamke, inaweza ikasababisha wakati mwingine mimba kuharibika, na inaweza ikasababisha kansa ya utumbo. Na vile vile hii bawasiri inaweza ikasababisha mwili wa muathirika wa ugonjwa huu wa bawasiri kudhoofika. Njia za kufuata ili walau basi ujikinge na ugonjwa huu wa bawasiri ni kujitahidi tu kula mboga mboga za majani, matunda na nafaka zisizokobolewa kwa wingi, lakini vile vile kunywa maji mengi, angalau hata lita 6 mpaka 12 kwa siku kama utaweza, na kama ukishindwa basi jitahidi isiwe chini ya lita 3. Jitahidi uwe unajihusisha na kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi yatakusaidia sana kuweka mwili safi, mwili uwe mwepesi, lakini vile vile utasaidia ile metabolic activities iende vizuri. Mfano mmeng'enyo wa chakula utakuwa unaenda vizuri pasipokuwa na shida. Na kama unajihusisha na mapenzi kinyume na maumbile, yani kama unafanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, basi acha mara moja, kwa sababu hiyo ni hatarishi kwako wewe na inakuweka karibu sana na ugonjwa huu wa bawasiri. Vile vile punguza kukaa chooni kwa muda mrefu, kunaweza kuongeza shinikizo katika njia ya haja kubwa na kupelekea wewe upate ugonjwa huo wa bawasiri. Punguza kula nyama nyekundu, punguza matumizi ya pilipili. Kama una vidonda vya tumbo au ngiri, jitibie, kwa sababu hata maradhi hayo nayo yanachangia kusababisha bawasiri. Jitahidi kudhibiti uzito wako, jiepushe ama punguza kunyanyua vitu vizito. Tuangazie tiba yake. Ugonjwa huu unatibika. Ili upone, unatakiwa uzingatie ushauri uliopewa na matumizi ya dawa. Kinyume na hapo, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu kuna mtu anapewa dawa, anaelezwa fanya hiki, fanya kile, lakini zile dawa anakuwa hazitumii katika mtiririko ambao ameelekezwa. Mwisho wa siku bawasiri inakuwa haiponi, anaanza kuona kwamba watu ni matapeli, wamemdanganya, anaanza kuhisi kwamba yeye basi labda bawasiri yake haiponi na vitu vingine kaa hivyo, lakini kumbe uzembe ni wa kwake yeye mwenyewe. Utaponaje kama hutaki kutumia dawa? Lazima utumie dawa ili kuweza kuondoa tatizo lako. Kwanza kabisa, mgonjwa wa bawasiri anatakiwa kufahamu ya kwamba matibabu sio dawa pekee. Watu wengi wanaamini kwamba matibabu ni dawa pekee, na jambo hili limepelekea wengi kuteseka na matatizo ya bawasiri kwa muda mrefu sana bila mafanikio, na kupelekea kukata tamaa ya kutafuta tiba na badala yake kumuona kila mtoa huduma ni tapeli. Hautaambiwa ukweli na watoa huduma wote. Watoa huduma wengine watajali tu kwamba ile pesa ambayo unaitoa basi, lakini afya yako wewe, usalama wako anakuwa hazingatii kabisa. Kwa hiyo anaweza asikwambie mambo ya kufanya, akakupa tu dawa akakwambia nenda katumie hii utapona, lakini asikupe maelezo kwa kina kwamba ufanye nini na nini ili uweze kupona. Wapo wagonjwa wengi ambao wanateseka na bawasiri kwa muda mrefu licha ya kutumia dawa mbalimbali. Hii inatokana na Kutopata dawa sahihi, maana si kila dawa ambayo inatangazwa kutibu bawasiri basi inaweza kutibu bawasiri. Hapana, bali inatakiwa wewe upate dawa yenye ufanisi wa kuweza kutibu tatizo hilo, na ukikutana na tapeli basi anaweza akakueleza vyovyote anavyojua, akakufanya wewe ukate tamaa ya kuendelea kutafuta tiba. Lakini sababu nyingine ni kutofuata ushauri wa daktari ama mtabibu. Usipofuata yale ambayo daktari amekuelekeza ama mtabibu amekuelekeza, itakuwa ngumu sana wewe kuona hilo tatizo lako. Bawasiri inaweza kutibika kienyeji kwa kutumia mitishamba ama dawa za asili, na pia inaweza ikatibika hospitalini ambapo mara nyingi utapewa ushauri, dawa pamoja na kufanyiwa upasuaji. Japo najua wapo ambao wameshafanyiwa upasuaji huko hospitalini, lakini kwa bahati mbaya tatizo likawa linajirudia tena na tena. Binafsi kama mdau na mtumiaji wa mitishamba, nashauri kutumia mitishamba, maana ni ya uhakika kulingana na experience yangu mimi kama mimi. Hali kadhalika unatakiwa ujitahidi kuepuka vile visababishi vya hiyo bawasiri yako. Kabla sijakuambia tiba, nitakueleza jinsi ya kufanya ili upunguze maumivu ya bawasiri kwa wewe ambaye unasumbuliwa na ugonjwa huu na unateseka kweli kweli. Njia ya kwanza ya kukuondolea maumivu na kukufanya uwe comfortable pindi ambapo unakuwa unasumbuliwa na hiyo bawasiri ambayo inakutesa, chukua mafuta ya nazi asili, achana na yale ya madukani, yale ya asili kabisa yametengenezwa kiasili. Chukua yale, pakaa mafuta haya katika maeneo yale ambayo yanakuwasha ama kukuuma, kwa sababu haya yatakusaidia kupunguza muwasho, uvimbe na pia kutuliza eneo hilo. Njia ya pili, unaweza ukatumia aloe vera. Aloe vera ina kirutubisho ambacho kinasaidia kuponya majeraha, kupunguza muwasho na uvimbe. Kwa hiyo unatakiwa kupaka eneo la haja kubwa ambapo kuna kinyama na eneo ambalo hilo linauma. Chuma shina la aloe vera, lioshe vizuri, katakata shina hilo ili upate ile juisi yake ya ndani na uiweke katika chombo kisafi, ama unaweza kuiweka kwenye fridge baada ya kutumia kwa matumizi mengine ya baadaye. Yaani uiweke katika chombo kisafi na utumie. Pia unaweza kuiweka kwenye fridge baada ya kutumia kwa matumizi ya baadaye. Njia ya tatu, tumia barafu. Barafu inasaidia kupunguza muwasho, muwako, maumivu na uvimbe. Ila barafu haipaswi kuwekwa moja kwa moja katika eneo la bawasiri, bali unatakiwa utumie kitambaa. Weka barafu lako ndani ya kitambaa na kitambaa hicho ndiyo utumie sasa kukiweka ama kubandika katika eneo husika. Yaani una barafu inakuwa kwa ndani, wewe unaweka kitambaa kwa juu. Yaani barafu ile isigusane na ngozi yako, isigusane na mwili wako. Au unaweza kutumia zile ice bags, weka kwa muda wa dakika mpaka 15 na unaweza kurudia kila baada ya lisaa limoja. Njia ya nne ni kushauri tu kwamba kunywa maji mengi kwa siku, yani hakikisha unakunywa maji mengi sana. Maji yatakusaidia. Unaweza ukawa unachukua maji ya uvuguvugu unatia katika beseni, halafu unakalia yale maji. Pia yatakusaidia sana kupunguza maumivu. Lakini njia ya tano nitakushauri uweze kuhakikisha kwamba unalainisha choo chako. Na utalainishaje choo chako? Ina maana unatakiwa kula vyakula vyenye fiber kwa wingi au nyuzinyuzi ili upunguze uwezekano wa kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia. I mean, unatakiwa uepuke kupata choo kigumu. Na kuhusu tiba, kama unahitaji kujitibia ugonjwa huo wa bawasiri, kuna miti mingi sana ambayo, I mean, dawa hiyo tunayo ambayo ni mchanganyiko wa miti mingi na inaweza ikakusaidia katika kuondoa tatizo lako hilo. Ni miti shamba ama dawa za asili. Kwa hiyo kama wewe ni mdau na unaamini katika miti shamba, unaweza ukanitafuta niweze kukupatia hiyo dawa utumie, itakusaidia sana na watu wengi wameshaitumia na wamepata matokeo chanya.
So endapo utaridhia, unaweza kunitafuta kwa namba zilizoko hapo chini sehemu ya comment. Lakini vile vile kama haujaridhia na si mdau wa mitishamba, basi unaweza kufuata ushauri mwingine huu ambao nimeshautoa. Hali kadhalika kufika katika hospitali ambayo ipo karibu na wewe kwa msaada zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni sana sana.